Huyo mama ako sawa kabisa. Hiyo ni kitu ya kwanza. Na huyo mama anajaribu kufunza nchi zingine ya kwamba ndio ukaribishe mtu mwingine akuje kwa nyumba yako na akulead, inafaa kwanza wewe ukuwa mtu wa kwanza kichwa. Mimi nataka kusema hivi, huyo mama anataka kujaribu kuonyesha Kenya ya kwamba sisi wenyewe tujisimamishe, tujifanyie biashara sisi wenyewe, si namna hiyo? Sasa huyo mama kusema ya kwamba hataki wale watu wa local businesses watoke huko na haswa ni wa Kenya, yeye anajaribu kusema ya kwamba Watanzania wenyewe wafanye biashara ndogo ndogo kule, kwa sababu huenda ameenda kwa grassroots, ameangalia wale watu wenye wanafanya local businesses ni wanatoka kutoka kwa country zingine, lakini wake wenyewe wanafanya nini? Wanahangaika, si namna hiyo? Ni kama hapa Kenya, ukiangalia wale watu wenye wanatembeza socks ni Watanzania, wale watu wenye wanapiga kangumu ni wa nchi zingine, lakini sisi wa Kenya tuko tu. Mimi nataka niambie Mheshimiwa Rais Ruto ya kwamba pia yeye atoe sauti wenye Museveni ametoa, afukuza wale watu wenye wanafanya local businesses warudi makwao, waende wajenge kwao, na sisi tusimame hapa tujenge kwetu. Na ndio maana nataka kusema hivi, for example, Mr. Speaker, nataka uniruhusu kusema kitu for example. Nataka niseme hivi, na ndio maana kama kwa mfano hapa sisi Kenya hapa wengine tunakubali kujenga nyumba za wengine na sisi zinapomoka, si namna hiyo? Sasa nchi ya Kenya inaelekea kuzoroteka na nchi zingine zinafanya nini? Zinaenda mbele. Sasa mimi nataka kusema Mr. Speaker, huyo mama ako sawa na ashikilie pale, na Mheshimiwa Rais mahali penye huko pia wewe react, fukuza watu wote waende, sisi tupake hapa Kenya tufanyie biashara zetu. Ukienda hapa kwa mijengo, wale watu wenye wanafanya kazi ya mijengo, asante Mr. Speaker, wale watu wenye wanafanya kazi ya mijengo hapa Kenya, kuna wale watu wa Burundi, wale wa Tanzania, wale wa Uganda. Ukienda kwa mjengo anataka afanyie shilingi 300, na wewe Mkenya usipokubali kufanyia shilingi 300 unafukuzwa, huyo anaingia. Ni kwa nini? Na ukiangalia uchumi wetu wa Kenya uko hai sana.
Hai.
So nataka niambie Mheshimiwa Rais pia yeye areact, afukuza watu wote waende.
Mpaka wa Uganda waje.
Asante sana Mr. Speaker.
Number four, number five, number five.